Naibu Meya wa manispaa yetu ya Kinondoni Mheshimiwa Joseph Rwegasira, Kaimu Mkurugenzi Bwana Shedrack, Mkurugenzi wa MBet, Meridian Bet, sorry, Mr.
Meridian Bet.
Chudasama, viongozi wote mliopo, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kipekee kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, nilikuwa naomba niwatambulishe kwenu ndugu zetu wa Meridian Bet kwamba kuanzia leo ambayo ni siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2022 anakuwa mdhamini wetu mkuu katika timu yetu ya mpira wa miguu ya KMC FC, timu yetu ambayo ipo ligi, inashiriki ligi kuu, yani Premier League. Nyuma huko tulikuwa na mdhamini mwingine, na kwa kuwa alifanya vizuri na KMC FC akaonekana, wale wekundu wa kule wakamchukua, yuko nao. Lakini kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kwa kuwa sisi ni bora, kama ambavyo afisa masoko wa Meridian Bet alivyosema, ubora wetu umetuletea mdhamini mwingine ambaye ni Meridian Bet. Kwa hiyo nimesimama hapa ama ninaongea hapa mbele yenu kumtambulisha Meridian Bet kwamba siku ya leo tutasaini nao mkataba wa miaka mitatu kuanzia mwaka huu wa 2022 mpaka mwaka 2025, kwamba tutafanya naye kazi, atashirikiana na sisi kuhakikisha timu yetu inasonga mbele na inafanikiwa kwa maana ya kutoa ushindani katika ligi inayoendelea. Lakini kipekee kwa niaba ya KMC FC na manispaa nzima kwa ujumla, niwapongeze sana Meridian Bet. Meridian imeanza kukua katika soko la ubashiri wa michezo hapa nchini Tanzania, ikichuana na makampuni mengine yanayofanana na hayo. Lakini toka kuwepo kwake hapa nchini ilikuwa haijawahi kudhamini timu ya daraja la timu ya ligi kuu ama ya daraja la kwanza na madaraja mengine. Walijikita zaidi kwenye michezo ya huko mtaani, ligi za huko kwenye kata, kwenye majimbo na maeneo mbalimbali, ambazo wakati mwingine lugha nzuri ambayo naweza nikaizungumza hapa ni ile mnasemaga vitu kama Ndondo Cup na kadhalika na kadhalika. Mimi mwenyewe niliwahi kuwakuta huko kwenye Mkuchu Cup, nikasema Meridian kumbe inaweza ikajikita hata kudhamini michezo ya chini kabisa, na niliwashukuru na kuwapongeza kwa sababu walichokifanya ndicho ambacho sisi tunakitegemea, kwamba unaibua vipaji kutoka kule chini kabisa. Kwa hiyo walikwenda kwenye level ya kata, kwenye level ya mtaa, wakadhamini mashindano mbalimbali ya mpira. Sasa kwa KMC FC, timu ambayo iko kwenye Premier, ndiyo timu ya kwanza hapa Tanzania Meridian Bet wanakuja kuidhamini. Ndugu Chudasama, nimeongea na wewe ofisini, nimeongea na Mr. Vladimir pamoja na Twaha. Sisi kwa umoja wetu tunawapongeza sana kwa kuamua kufanya kazi na sisi KMC FC, lakini manispaa ya Kinondoni kwa ujumla wake, na tutakuwa tayari kushirikiana na ninyi. Ninajua mnakwenda kuingiza fedha katika kusaidia kuendesha timu yetu. Timu ya KMC ni timu ya taasisi, ni timu ya serikali, inaendeshwa na kodi za wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Lakini kodi hizo, kwa kuwa tuna majukumu mengi ya kutoa huduma kwa wananchi wetu, hazitoshelezi kuendesha timu. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye anakuambia anaweza kukupa hata shilingi moja ama shilingi 2, sisi tunathamini sana. Ile tunasema ni CSR, Corporate Social Responsibility. Unatoa kile kidogo ulicho nacho, faida ile unaileta kusaidia vijana wenu wa Kinondoni. Kwa hiyo sisi, mimi kama meya, naibu meya, mkurugenzi, lakini na wenye timu waheshimiwa madiwani ambao hapa hawapo, sisi tunawawakilisha, tunapongeza na tunashukuru sana kwa kukubali ninyi kutoa kidogo mlicho nacho kukiwekeza kwetu ili kuwasaidia vijana hawa waweze kupiga hatua kubwa sana ya kuibua vipaji vyao, lakini kuleta ushindi ama ushindani katika tasnia ya michezo. Nikuahidi Bwana Chudasama, kama ambavyo nimemwahidi pia mwenza wako Bwana Vladimir, nikamtania pale mimi alivyokuja nikasema huyu this must be Vladimir Putin. Sisi tutafanya kazi na nyinyi, tutashirikiana, na kikubwa ambacho ninafurahi kukisema kwenu, hamjaanza na kikubwa sana. Unapoomba mchango wa harusi siku hizi tu ndo mambo yamekuwa ya ajabu ajabu, unaambiwa kadi hii toa mchango wa namna hii, ukitoa hii utakuja peke yako, mke wako atabaki nyumbani au mume wako atabaki nyumbani. Lakini kidogo ambacho mnaanza nacho, mimi sisemi ni kidogo, kitasaidia, na mmeahidi na iko katika mkataba ambao tutausaini kwamba hawa jamaa, kwa sababu tutakuwa nao mpaka 2025, tutakuwa tunafanya review ama mapitio muda kwa muda. Kama mwaka huu wametupa 200, basi mwakani watatupa zaidi ya 200 kulingana na mazingira. Mwaka unaokwenda vile vile watapata zaidi, kwa sababu hapa tunazungumza ni win-win situation. Hawa ili watupe sisi, ni lazima na sisi kupitia KMCFC tuwatangaze na wananchi wa beti. Kwa hiyo watakachopata ndicho ambacho na sisi tutapata. Wakipata zaidi na sisi tutapata zaidi. Kwa hiyo kwa lugha hiyo mimi sitaki kutangaza mahari ni shilingi ngapi hapa. Cha msingi ni kwamba mjue binti anaolewa ama bwana anaoa. Tupo pamoja? Hilo ndio la msingi na ambalo ni kubwa zaidi. Mambo ya kusema sijui mahari milioni 2 alafu milioni 2 haziji, alafu mnasema mtalipana nyumbani huko mkishaoana, hilo jambo sisi hatutaki kulientertain. Tumesikia kule mahala fulani mkataba mkubwa sana, mkubwa sana. Mkubwa kweli kweli. Naibu meya, ule mkataba ule wa wale jamaa ni mkubwa kweli kweli, unawazidi hata wale jamaa wa pale kwenye vyura, ni mkubwa kweli kweli, lakini hatuna uhakika hii figa iliyosemwa inalipika ama hailipiki ama ni kalamazo. Sasa sisi hatutaki kutangaza mahari, lakini mimi nachotaka ndugu waandishi wa habari mjue kwamba tumekubaliana vizuri, watatusaidia vizuri, na nina hakika tutamaliza tukiwa mahala pazuri. Nisiseme sana, niishie hapo na nisisitize tuko tayari kufanya kazi na wewe na kina nani?
Pamoja.
Meridian Bet. Meridian Bet, oye!
Oye.
Asanteni sana.
Mimi kwa jina shanitambulisha kama Chetan Chudasama, mkurugenzi wa Meridian Bet. Nashukuru na furaha kuwepo hapo pamoja na nyinyi. Nawashukuru kukaribisha Meridian Bet kwa katika tukio hii. Meridian Bet tumekuwa tukiwa na misaada mbalimbali, alivyosema, tumechezesha michezo mingi na Watanzania, na sasa tunaenda kufanya ufadhili kwenye timu ya KMC. Kwa mwendelezo wa jitihada zetu kwenye soka la Tanzania huu. Sina mengi ya kusema, lakini nafurahi sana kusaini na kampuni Meridian Bet na KMC FC. Nashukuru sana.
Sasa tunafanya signing. Tunasainia wapi?
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.